Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika ulimwengu wa habari, burudani, matukio na mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zinazojitokeza duniani. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Najua wengi tunatarajia kupata habari za burudani kutoka Hatua TV. Nami niko hapa kuhakikisha unapatwa na habari zote popote pale ulipo. Kwa jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili tuende sambamba. Miongoni mwa watu ambao si kawaida kuzungumza na ni mara chache sana kuwakuta wakipost vitu mara kwa mara ama wakizungumza mambo mara kwa mara ni manager wa Harmonize ambaye ni bosi kubwa Jembe ni Jembe. Jembe ni moja kati ya watu ambao hana muda mwingi sana wa kuzungumza wala utamuona kidogo, bora atachopa, ambaye mara nyingi unaweza kumuona yuko na Harmonize, anashughulikia mambo ya promotion, anashughulikia mambo tofauti tofauti, ni tofauti kabisa na ilivyo kwa Chopa. I mean kwa Jembe. Jembe ni mtu ambaye yuko cool na yuko busy na mambo mengine ambayo yanakuwa yakiendelea. Sasa hebu can you imagine pindi ambapo Jembe ni Jembe anakuja kuzungumzia na kutangaza hali ya hatari kwa wapinzani wa Harmonize. Hapo kuna jambo gani? Yes, jambo ambalo linakuja kutokea hapa ni kwamba Jembe ni Jembe katangaza hali ya hatari kwa wapinzani wote wa Harmonize popote pale walipo, kwamba safari hii tabu wanayo kwa kweli. Moja kati ya vitu ambavyo ni hatari kwa upande wao ni hii issue ambayo kama hawatokuwa makini ni kwamba jambo linaenda kutokea kubwa sana. Ametangaza kwamba alert, yani tuwe tayari, kuna breaking news kubwa sana ambayo anatarajia kuitangaza, na amesema historia nyingine inaenda kuandikwa, na hii kaweka kabisa kwamba ni mbali na ni tofauti kabisa na Afro East Carnival. Sasa hii imekuja kuleta mkanganyiko mkubwa sana, na watu wengi wamekuwa wakifikiria mara mbili mbili kwamba je, ni jambo gani linaenda kutokea kwa upande wa Harmonize? Ni jambo gani linaenda kutangazwa na manager wa Harmonize ambaye ametangaza kabisa hali ya hatari kwa baadhi ya watu ambao wanazungumza ama wanatarajia upinzani na Harmonize. Ikumbuke kwamba hivi karibuni mara baada ya Harmonize kutangaza baadhi ya vitu, mambo mengi sana yameibuka. Yes, kwa mfano utangazaji wa ujio wa nyimbo yake mpya Afro, I mean ya Bakhresa, pia ambayo ameiweka wazi kabisa kwamba itaitwa Bakhresa. Imekuwa ni na mambo mengi, kwa mfano akina H Baba na wamesema watakuwa na mambo yao leo tarehe 4, jambo ambalo kidogo limekuja kuleta mkanganyiko. Sasa wengi wanahisi kwamba huenda historia mpya ambayo manager wa Harmonize Konde Music Worldwide Bwana Jembe ni Jembe ameitangaza, huenda ni ujio wa nyimbo mpya Harmonize au ni surprise kubwa ambayo itakuja kuandikwa historia. Maana kipindi cha nyuma pia siku chache Harmonize alijaribu kushare na sisi kwamba kutakuwa na bonge moja la surprise ambayo anatarajia kuiachia hivi karibuni, ambayo anasema kuna mtu mkubwa zaidi rafiki yake atakuja by surprise katika jukwaa la Afro East Carnival tarehe 5, ambayo wengine wengi wakamuhisi Burna Boy, huku wengine wakitaja ukaribu wake na Nandy, wengine wakizungumzia ukaribu wake na Jide, wengine wakizungumza mambo kama hivyo na kina Ruby na staff hizo, huku wengine wakimtaja Ali Saleh Kiba kabisa kwamba huenda akamsurprise kwenye jukwaa. Sasa huenda ikawa ni hiyo surprise ambayo anaizungumzia au kunaweza kukawa na jambo lingine. Lakini pia ikumbukwe kwamba katika moja ya show ambazo Harmonize alizifanya poa sana, alijaza mpaka watu wengine wakasubiri nje ya ukumbi, ni ile iliyokuwa imefanyika Mwanza. Yes, Mwanza iliandaliwa, ile show iliandaliwa na Konde Music Worldwide wakishirikiana na Jembe ni Jembe FM, yani Jembe FM ambayo ni radio ya bosi Jembe ambaye iko huko jijini Mwanza. Yes, ni moja kati ya radio stations ambazo zinafanya vizuri kabisa pale Mwanza, ambayo inamilikiwa na manager wa Konde Music Worldwide Bwana Jembe ni Jembe kama anavyojulikana, Dokta kabisa. So hii ni habari njema kwa wafuasi wote na wadau wa Konde Music Worldwide. Ukiona wanasema wenyewe, ukiona Jembe kazungumza, kwenye comments pale utakutana na comments za namna hiyo kwamba ukiona Jembe kazungumza ujue jambo hilo si la kitoto, ni kubwa mno na si la kawaida. Sisi ni akina nani? Tunasubiri tu ukubwa wa jambo hilo, tunasubiri ni kwa namna gani ambavyo litakuwa na ni nini ambacho Jembe ametuandalia, na sisi tutahakikisha wewe unakijua. Lakini sambamba na hilo pia ni maandalizi ya Afro East Carnival ambayo yeye mwenyewe alijitokeza na alienda, alifika kabisa eneo la Tabata shule, jukwaa kubwa kabisa ambalo limeandaliwa, jukwaa mita 20, sio jambo dogo, limeshaandaliwa na amethibitisha pia baadhi ya wasanii ambao wataperform na wameshafanya nao press conference, ambao wengine wameshathibitisha uwepo wao, huku wengine tukiona wakidondoka ama wakifika airport mapema kabisa. Kwa mfano mtu kama Sat B ambaye tayari ameshasema yuko nchini, ametua jana, lakini mkongwe wa Amarula enzi hizo na ameshatua nchini kutoka Nigeria. Skales, Young Skales kutoka Nigeria tayari ni moja ya watu ambao nao hawana kinyongo kabisa. Na kama manager pia wa Konde Music Worldwide anaweza kawa anajivunia kwa sababu ni kipindi ambacho Konde Music Worldwide wamefanya vitu vingi vikubwa na vinavyoonekana, tukiachilia mbali nyimbo ambazo wanaachia, na Harmonize aliachia kila mwezi atakuwa anaachia wimbo mmoja na anafanya hivyo. Lakini pia tumeona video ya Angela Toroka imeendelea kufanya vizuri, ni project iliyotoka ndani ya mwaka huu. Bado pia tumekuja kushuhudia EP ya Kili ambayo imepokelewa vema kabisa na watu wengi kutoka taifa la Kenya. Ni moja kati ya watu ambao wameipokea kwa mikono miwili vizuri kabisa, ikiwa ni sehemu mojawapo ya wao kujivunia uwepo wa mameneja kama hao ambao kiuhalisia wametengeneza nafasi kubwa sana kwa upande wao, lakini pia wamekuwa ni watu ambao wanaifanya Konde Music Worldwide izidi kwenda mbele. Of course EP ya Kili, The Green Light EP ni moja kati ya EP ambazo zimepokelewa vema na zilifanya maajabu makubwa zaidi kwa kuvunja record ndani ya masaa 6 tu kuingiza nyimbo 4 kati ya 6 on trending. Si jambo dogo, ni jambo ambalo kiuhalisia wengi sana wanatakiwa kujivunia. Lakini pia jambo lingine kubwa kabisa ambalo linaenda kutokea na kufanyika ndani ya Konde Music Worldwide ni hii issue kubwa ya tukio kubwa ambalo linaenda kufanyika Afro East Carnival, ambayo wasanii wengi wakubwa nchini katika kutoka mataifa tofauti tofauti wametangaza kuhudhuria ama kuwepo katika tamasha hilo. Moja kati ya watu hao ni Eddy Kenzo, mtu mkubwa kabisa, mtu mbaya kutoka pale Uganda, lakini na wasanii kibao kutoka mataifa tofauti tofauti ya nje. Stay tuned. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV kwa ajili ya kupawa habari mbali mbali kama hizi, lakini pia na updates za kile kitakachokuwa kinaendelea. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini pia kudondosha comment yako hapo chini.